Bezi isiingie kwenye zile spika ndogo, lakini imeingia huku. Sasa huku itachujwaje ili iweze kwenda kule isiunguze ile spika nyingine?
Good question. Nipe tano. Excellence. Sasa sikiliza. Umeona equalizer hapa. Wengine hapa wanasema kwamba ile upande wa kulia wakiona kulia na kushoto, si ndio?
Yeah.
Akisema anataka bezi kulia. Msia. Hebu mfanye ile ambayo anafanya ile ambayo sio amejifunzia wapi? Anakata hivi. Alafu huku anakisha kwa bezi low hizi, asema ndio bezi. Hii ndio bezi amenyima huko afanyaka huku ndio bezi. Hiyo sio sawa. Hiyo sio nini?
Sio sawa.
Alafu anasema huku ndo midi. Kwa huku tufanye tunakata bezi alafu huku ndo midi. Hiyo sio sawa. Equalizer sio crossover. Equalizer ni kisawazishaji. Sema kisawazishaji.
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 Kwenye crossover kuna filter. Sema filter.
Filter.
Kichujio. Unajua kichujio cha nazi? Wangapi wanajua kichujio cha nazi? Si ndio? Ukiweka kuna chembe chembe uziruhusu ziingie, si ndio? Unataka tu ile, unaangalia ile matunda yako. Unataka kama kitu kingine kachepesi, basi hiyo ndio filter, ina block. Mwambie mwenzako ina block.
Ina block.
Crossover equalizer haiblock, inapunguza tu nguvu. Inafifisha, lakini ukiongeza sauti kubwa zaidi inapita kama kawaida. Yaani kama mimi nilikuwa na sauti yangu labda ni dB 100, itaondoa 12. Ikishaondoa 12 sasa zimebaki zinaenda kama kawaida kwenye speaker yako. So you have done nothing. It's just attenuating to a certain extent. Sawa? Kwa huu mfumo watu wanaunguza speaker hawajui kwa nini, kwa sababu because of this. Sawa? Mtumishi wa Mungu amefungua maarifa, unaongeza nguvu. Mwambie anaongeza nguvu. Kwa mimi nimefanya hivi, rudisha kama ilivyokuwa kawaida.